Karibu Neca Media, subscribe, bonyeza alama ya kengele, like, comment, share.
E bwana, ukisikia kesi za wasanii kuhusiana na jinsi ambavyo wanapiga mitonyo ya washikaji huko na show hazifanyiki, unaweza kuona ni bahati mbaya. Sometimes inakuwa inatokea kulingana na maybe makubaliano yalikuwa ajenda sawa, si ndio? Way back hii story zipo na wasanii kibao pia waishafanyishwaga hivyo, na kama nakumbuka juzi kati hapa Kizz Daniel of course, pale Element aliwekwa mpaka polisi bana kituo cha Oysterbay, na kwa kuwa tu hakutokea kwenye show kwa kisingizio cha kwamba nguo ambazo aliplani kuzivaa hazikuwa tayari, na bongo nzima baada ya kuzunguka kutafuta nguo hakubahatikia kuzipata, na mpaka alipojaribu nguo za Harmonize hazikumtosha pia, so akaamua chili of course hoteli na asitokee kwenye show. So iliingiza hasara kubwa sana, imepelekea mpaka jamaa akapelekwa huko of course rumande, na ilikuwa ni katika kituo cha Oysterbay au vibana, wiki mbili zilizopita nyuma huko. Lakini matukio kama hayo yako mengi sana, ambayo pia wasanii wengi sana wanasema hawafanyi show kwa sababu maybe makubaliano hayakuwa hayo. Na kama nakumbuka vizuri sana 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 huko nyuma sana watu washakujaga hapa na show haikufanyika pia wakaondoka, na ni matukio ambayo yamekuwepo ya muda mrefu sana hata huko Safari Sema Round. Mmoja wa washikaji ambao always wanakaga muda mrefu sana bila kuachia kazi, na mmoja wa washikaji ambao washakuwa na hiti nyingi sana, akitoa kazi unajua kabisa yes, huyu mshikaji kaachia kazi. Kumbuka wasanii wanafanya sana zile tour za chaka tu chaka, wenyewe wanaita hivyo, kuzunguka mikoani na kuangalia riski inapatikana vipi. Sasa huyu ni Darasa ambayo tunamjua, Darasa kutokea CMG Classic Music Group, of course ni CEO mwenyewe ambaye pia inasemekana alipewa tenda huko mkoani Mbeya ya kufanya show kwenye festival moja, lakini hakutokea jamaa, kilichopelekea mpaka waandaaji wa tukio hilo kumpeleka mahakamani na kudai fidia ya pesa kibao, si ndio? Sasa sikiza story yenyewe inavyosema. Kwa mujibu wa taarifa iliyotolewa na gazeti la Mwananchi mapema wiki hii, kampuni ya Baista Advocate jijini Mbeya imefungua kesi ya madai katika mahakama ya wilaya ya Mbeya dhidi ya msanii Sharif Thabit maarufu kama Darasa, of course mmiliki wa Mwairubi Lounge Daniel Mwairubi, kwa madai ya kwamba ya kuvunja mkataba wa kufanya tamasha liitwalo Beer Festival Season 28 au vibwana, ambalo lilitakiwa kufanyika Julai 20, Julai 30 mwaka huu. Mwananchi imeeleza shauri hilo liliwasilishwa na mwanasheria wa kampuni hiyo Baraka Mbwilo kwa niaba ya mteja wake mbele ya hakimu mkazi Happiness Chua Agosti 24 mwaka huu. Pia Mwananchi imeeleza kuwa kutokana na usumbufu waliopata, waendesha mashtaka wamewasilisha madai ya fidia ya shilingi milioni 71.4 ikiwa ni madai halisi, huku milioni 200 ikiwa ni fidia ya madhara waliyopata pamoja na kuwataka kuomba msamaha usio na masharti ya kulipa gharama za uendeshaji wa kesi mahakamani. Of course ni kesi ambayo inamkabili Darasa ambayo iko mkoani Mbeya huko. So milioni 200 mshikaji atakiwa zilipe kulingana na kutokea kwenye tamasha hilo la Beer Festival season 28 au vibana. Of course masuala kama haya yanapata wasanii wengi sana, na ni kutokana na maybe kutokubaliana na mikataba yao, labda kwenda kinyume na mikataba, sijui itakuwaje, lakini sio ndio iko hivyo. Darasa CMG kwenye kotini milioni 200 na milioni 71, sijui kipi kitatangulia. Of course endelea kuenjoy.
Karibu Neca Media, subscribe, bonyeza alama ya kengele, like, comment, share.